Waheshimiwa wabunge, swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Maria Ndila Kangoye, mbunge wa viti maalum, na litaulizwa kwa niaba ya yupo. Oh, Maria, karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 80 lipatiwe majibu ya serikali.
Asante. Majibu kwa swali hilo linaelekezwa kwa Wizara ya Maji. Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Maji, Mheshimiwa Aweso.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Maria Ndila Kangoye, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria, serikali ililenga kufikisha maji katika miji ya Kahama na Shinyanga na vijiji vyote vilivyopo kando ya bomba kuu la kusafirisha maji. Kwa wakati huo, vijiji vilivyokidhi na kuingizwa katika mradi huu vilikuwa ni vijiji vilivyopo umbali usiozidi kilomita 5 kwa kila upande wa bomba kuu. Hivyo jumla ya vijiji 39 vikiwemo vijiji vitano vya Mwawile, Ilala Mbogo, Lubili, Senengeja na Ibinza vya wilaya ya Misungwi katika mkoa wa Mwanza viliunganishwa na vilianza kupata huduma ya maji tangu uendeshaji wa mradi ulipoanza mwezi Februari 2009. Mheshimiwa Mwenyekiti, chanzo cha maji na mitambo ya kusafisha maji kwa mradi wa Kahama Shinyanga iko katika kijiji cha Nyangohomango. Aidha, eneo hilo pia linapakana na vijiji vya Lubili, Isesa, Igenge na Mbalika. Kwa kutambua umuhimu wa maeneo hayo kuwa na huduma ya maji safi na salama, kwa mwaka wa fedha 2018 na 19 serikali ilianza ujenzi wa mradi wa maji vijiji vya Nyangohomango, Isesa, Igenge na Mbalika kwa gharama ya shilingi bilioni 6.1. Aidha, fedha za kutekeleza mradi huu zinatolewa kwa 100% na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inatarajiwa kuwa baada ya ujenzi huo kukamilika, jumla ya wananchi 14,606 wa vijiji hivyo na mifugo yao watanufaika na huduma ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kukamilika kwa mradi huu kutawezesha pia kuunganishwa kwa mradi wa maji unaoanzia kwenye kijiji cha Mbalika kwenda katika mji wa Misasi katika wilaya ya Misungwi ambao pia utahudumia zaidi ya vijiji 10.
Asante Mheshimiwa Maria Ndila Kangoye.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nianze kwa kuipongeza serikali kwa majibu mazuri ambayo yanaonyesha jitihada ya kusambaza maji ndani ya mkoa wa Mwanza. Pamoja na majibu hayo, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji alivyokuja Misungwi aliahidi kukamilisha malipo ya mkandarasi wa mradi huu tajwa hapa wenye gharama bilioni 6.1. Lakini mpaka sasa hivi kwa taarifa nilionayo ni kwamba kuna sintofahamu nyingi. Mimi ombi langu ni moja, ningependa kujua ni lini waziri atapata muda wa kuambatana nami pamoja na mbunge wa jimbo ili tuende tukae na mkandarasi pamoja na wananchi ili waweze kupata jibu sahihi ya lini watapata maji safi na salama. Swala la pili, mara ya mwisho Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyotembelea Misungwi aliahidi mradi wa maji wa Misungwi pamoja na Igokelo kukamilishwa na kukabidhiwa mwezi wa 5. Ikasogeza ikawa ni mwezi wa 8. Leo hii tunavyoongea ni mwezi wa 9. Ningependa kujua ni nini mpango wa serikali wa kukamilisha mradi huu ili wananchi wa Misungwi waweze kupata maji safi na salama.
Asante. Majibu kwa ufupi tu Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Maji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji, la kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge. Kiukweli Mheshimiwa Maria Kangoye ni mbunge king'ang'anizi katika kutetea wananchi wake. Lakini niungane pamoja na Mheshimiwa Kitwanga kwa kazi kubwa ambayo anaofanya katika jimbo la Misungwi. Kubwa ambayo ninachotaka kusema, utekelezaji wa miradi ya maji unategemeana na fedha. Nataka nimhakikishie mkandarasi ambaye anatekeleza mradi ule wa bilioni 6.1, sisi kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo, na Mheshimiwa mbunge na kuhakikishia tutailipa certificate ile mradi uweze kuendelea. Lakini la pili ni kuhusu utekelezaji wa mradi pale Misungwi. Tuna mradi takribani bilioni 12 kutokana na kilio cha Mheshimiwa mbunge mzee wangu Kitwanga. Wiki ijayo tunakwenda kukabidhi mradi ule ili wananchi waweze kupata maji. Na nataka nimtie moyo Mheshimiwa Kangoye na Mheshimiwa Kitwanga, unapotembea na kuzuru wengine naomba usinipite Mwokozi, sitowapita.
Nitakuja Misungwi mwenyewe kushuhudia namna gani wananchi wanaenda kupata maji wiki ijayo. Asante sana Mheshimiwa.